Roma Mkatoliki ameshare na sisi kile ambacho hatukuwahi kukifahamu kuhusiana na kutekwa kwake miaka ya nyuma iliyopita. Roma ametumia ukurasa wake wa X ama zamani Twitter na kuandika, wapo watu wema 100%. Yes, I have witnessed it. Nakumbuka 2017 tulipotekwa, kati ya wale watesi alikuwepo kijana mmoja. Kwanza alionekana ni big fan wangu. Kuna muda alinichania mistari yangu. Kuna wakati akaniletea msosi na alionekana analeta kwa kuiba, mkuu wao asijue. Ila ikifika segment ya kuteswa naye ana join, anapiga virungu vya ugoko, nikajua huyu familia huyu, basi tu ni oda hii kapewa. Huyu kimpa ajira nyingine yenye mshahara mzuri anaacha hii kazi. Yule mwana hata nikionana naye leo nitakunywa naye Hennessy na tutavuta shisha pamoja kwa love kabisa. Na huu ndio Ukatoliki sasa. Roma ameiambatanisha na klipu ya Mheshimiwa Mbowe akiwa anajaribu kuzungumzia namna ambavyo na yeye pia alishawahi kukutana na mwanajeshi, lakini vile vile akampa taarifa ambazo ni kama hapendezwi na kile ambacho kinaendelea. Comments zimekuwa ni nyingi sana. Nimeona kuna big boy akimwambia Roma jamaa anatakiwa apate hata virungu japo vitatu ndio apate hiyo NS. Roma akamwambia kweli. Kuna mwana amesema sipendi kuongelea siasa Bongo, maana wabongo hatujui kuhusu siasa, kuanza upinzani mpaka uko juu wapinzani nadhani kupandikiza chuki tu ndo kupata waumini. Bana, comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja ana maoni tofauti tofauti ya kile ambacho ameandika mtu mzima Roma Mkatoliki. Sasa sijajua kwa upande wako wewe hapo una maoni gani? Dondoka comment yako hapo.